Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tu bila mashaka tukiwa hadhuri hapa katika kata hii ya Kingale katika ufunguzi wa msikiti hapa leo, mashallah, kama tulivyoonekanika katika mitandao kwamba leo katika tukio kubwa lililofanyika katika kata ya Kingale wilaya ya Kondoa ni ufunguzi wa msikiti, na hapa tunaye mgeni rasmi ambaye ni Fadhilatu Sheikh Dr. Sheikh wa mkoa huu wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaban, mashallah. Sheikh, karibu sana Babu Salam, na tumepata furaha kubwa kukutana na wewe na matukio ambayo yanaendelea katika mkoa wako wa Dodoma na hasa kwenye kheri.
Asante sana.
Leo umewasili katika viwanja hivi vya Kingale, kata hii ya Kingale wilaya ya Kondoa, kwenye kheri hii. Lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salam kuhusiana na mambo ya kheri yanayoendelea katika mkoa wako?
Nashukuru kwanza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwanza ni kushukuru ndugu yangu katibu wa Juvikiba wilaya Kondoa, Babu Salam Sheikh Ramadhani. Mungu akubariki sana kwa kuwa unaendesha kituo cha Babu Salam. Babu Salam ina umuhimu mkubwa sana. Babu Salam ni mlango wa kwanza wa kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale msikiti wa Madina. Maana yake tafsiri ya Babu Salam maana yake mlango wa amani. Kwa hivyo Mungu ajalie kwanza kituo hiki kiendelee kutangaza amani na kuripoti amani. Na katika kuripoti amani ni kuripoti dini ya Mwenyezi Mungu, Uislamu ambao yenye jina la dini ya amani. Na salamu zetu ni salamu za amani, kutakiana amani ni dua kwa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na washauri watazamaji wote washiriki sana kutazama hizi channel zinazofuatilia matukio ya Uislamu, channel ambazo zipo nembo yake zenyewe ni kutangaza Uislamu. Kwa mfano Babu Salam, Al-Bayan, Mahasin TV, TV Imani na TV zingine zote, Saifullah, TV zingine zote zenye kuripoti matukio ya Uislamu. Kwa hiyo naishukuru sana Babu Salam kutoka huko mlikotoka mpaka kufika eneo la Kondoa na kunasa tukio kubwa la kihistoria la kufunguliwa msikiti, tukio lenye kuwajumuisha na kuwaunganisha Waislamu wa Dodoma na wenzao Waislamu wa Arusha, lakini kuziunganisha taasisi. Tumeziona Islamic Foundation, tumeiona Al-Hikma, tumeona Ansaru Sunna kutoka pale mkoani Arusha, lakini tumeona Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wao wote wakiwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na wakiutambua muhuri huo. Tunaamini ndugu yangu Muislamu, utakapotutazama sisi hapa na ukafuatilia hili, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye mwenye kupeperusha bendera ya amani, bendera ya Uislamu, bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tunawaarifu Waislamu wa Kingale, Waislamu wa Kondoa, Waislamu wa Dodoma kwa ujumla, waifuatilie na watazame na waendelee kufuatilia matukio kutoka katika kituo chao cha Babu Salam Online TV.
Shukran sana wapenzi watazamaji, haya ni maneno ambayo Dr. Al-Habib Sheikh Mustafa Rajab ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Dodoma, mashallah, akitoa tambii kutueleza faida ya kufuatilia vyombo kwa ajili ya kupata maslahi ya ilmu, kuitambua dini. Al-Habibi, Sheikh wangu wa mkoa, mara kwa mara tunaona sana unajitoa sana katika harakati. Nini siri katika hizi ziara zako?
Siri za hizi ziara zangu kwamba ni siri ya mabwana wakubwa. Mabwana wakubwa kina Al-Habib Umar bin Hafidh, kina Afifuddin Al-Jailani mjukuu wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, Samahat Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Ukisoma historia ya hawa mashekhe wakubwa kina Sheikh Ahmad Zubair, Ahmad na mashekhe wengine wengi kina Sheikh Hassan bin Amir Shiraz, utakuta ni mashekhe ambao hawakukaa chini, walikaa kusomesha, lakini walizunguka. Kina Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi walikaa wakazunguka mpaka katoka Tanzania Zanzibar kwenda kuwakadhi Mombasa kule Kenya. Kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi alikuwa ni mufti wa East Africa.
Ni mtu mkubwa, lakini hakukaa hivi, alisomesha lakini akatoka. Kwa hiyo kwanza tumechukua aya mauhib kutoka kwao, kuchukua falsafa hii kutoka kwao, lakini ndio falsafa aliyotumia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kuiandaa, kuitengeneza hii dini na kuitawanya ulimwengu mzima mpaka leo sisi kutufikia. Ni falsafa ya kufanya dawa kwa kuhama kituo hadi kituo, kijiji hadi kijiji, kata hadi kata, wilaya hadi wilaya, mkoa na hatimaye taifa na mataifa.
Mashallah. Shukrani sana wapenzi watazamaji, tumalizie kwa nukta muhimu ambayo tutahitimisha nayo. Alhabibi Sheikh Mustafa, Doktor, hapa tumeona namna ambavyo tukio hili lilokusanya mambo mengi, na hasa tuweze kupata faida ya mwisho kuhusiana na sadaka kubwa iliyotolewa na mtu akaonelea kwamba hakuna jambo kubwa linaweza kumnufaisha fi dunia wal akhira kama kutoa ardhi na kapajengwa msikiti. Jambo hili la sadaka, hebu tuelezee kwa uchache. Kuna baadhi wengine ambao Mwenyezi Mungu amewapa lakini hawatambui thamani ya kheri kama hii, na wao wameushikilia ulimwengu. Lakini tazama, ambao walioshiriki kujenga msikiti huu ni wakazi wa hapa na wakazi wa nje ya mkoa huu wa kwako wa Dodoma. Lipi la kuambia katika kipengele hichi cha sadaka al-Habib?
Mimi la kuwaambia ni kwamba waliotoa eneo kama wakfu wa kujengwa msikiti ni watu wanyonge sana, ni watu ambao huwezi ukawaita mamilionea, ni watu wa kawaida tu. Lakini mtu kaona kwa nini niekeze duniani tu niache kuwekeza akhera? Kwa sababu walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhera ni bora sana kwako kuliko dunia. Yaani akhera, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba wa'mal imal lidunyaka kaannaka taishu abada, fanyia kazi dunia yako kana kwamba unaishi milele, lakini wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, ifanyie kazi akhira yako kana kwamba wewe wafa kesho. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwekeza duniani, lakini kwa maslahi ya akhira. Ad-dunya mazra'atu lil akhira. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad kwamba dunia ni shamba, watu wanalima hapa, lakini mavuno wapi? Mavuno ni huko kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawahusia wale ambao wana nafasi, tunaambiwa liunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, kwa maana atoe mwenye nafasi kwa mujibu kwa kiasi cha nafasi yake, na yote ambaye Mwenyezi Mungu akakadiria riziki yake ikawa kubwa, basi atoe kile ambacho Mwenyezi Mungu kampa. Ndugu yetu leo alikuwa na kaeneo cha shamba, kaona mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iitike sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Hapa akifa, hata akiwa kaburini, krediti za thawabu zinaendelea mpaka msikiti utakapobomoka kutoweka. Lakini watu wanapoendelea kuswali, wanapoendelea kuabudu, wanapoendelea kuomba, yeye thawabu zinamfikia akiwa hai na mpaka kaburini ila yaumil mahshar, kwa sababu amejiandalia akhera yake. Kwa hiyo ana cha kujivunia kesho mzee wetu na familia yake, kwa namna ya shura na kikao chao walichokaa. Sio vikao vyetu sisi shura kwa ajili ya dunia, wao wamekaa shura kwa ajili ya kuitengeneza akhera yao ya baadaye, na wamefanikiwa, walillahi alhamdu. Tuna mfano mkubwa wa kuiga na kupata ushauri kutoka kwa hao ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikia maneno mazuri kutoka kwa Dr. Al-Habib Sheikh wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab bin Shaban. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubarikie. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.